Kidumbwendumbwe, kivangaito na mshike mshike vilishuhudiwa katika wadi ya Shamata, eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, katika hafla ya maombi ya shukran kwa mwakilishi wadi wa eneo hilo Gitau Jamba, hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Machafuko hayo yalishuhudiwa pindi tu seneta wa kaunti hiyo John Methu alipotua jukwani kufungua hotuba za kisiasa, jamaa aliyekisiwa kuwa afisa wa polisi akitupa gesi ya kutoa machozi na kusababisha hali ya mguni ponye.
Shamata oye! Rigathi Gachagua is ours and nobody can do that. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua hapana jali. Miaka ni kidogo tu inabaki. Ulisema unataka kututafutia gari yetu ya kwenda harusi. Kwa sababu tuliingia kwa harusi ya mwingine, gari ya harusi ya mwingine. Sisi watu wa Nyandarua tunataka tukwambie.
Fujo hizi zilizochukua muda kabla ya hali ya utulivu kurejelewa zilionekana kumkera na kumkereketa maini Rigathi Gachagua aliyeilaumu serikali kwa madhila yanayozidi kushuhudiwa katika mikutano yake, huku akisema kuwa chama cha UDA kimepoteza umaarufu wake humu nchini.
Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano, hii watu wako nyumbani na kura zao wanakaa tu. Kati guo. Kati guo. Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule moto tikaleta UDA goko. Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa.
Kwa upande wao, viongozi walioambatana na Gachagua katika hafla hiyo waliwataka viongozi wanaomuunga mkono Rais Ruto kukoma kile walichokitaja kama vitisho na mwingilio wa siasa zao, huku wakisema kuwa kiongozi wanayemtambua ni Rigathi Gachagua.
Warushe tear gas, wafanye vile watafanya. Hakuna mtu atatuzuia kufuata Riggy G. Na wacheni tabia ya kutishia wananchi na viongozi. Wacheni tabia ya kulazimishia wananchi vitu ambavyo hawataki. Nataka pia niwaambie, mlichaguliwa kwa hiari, sio kwa fujo. Na hata mlete fujo kiasi gani, Mwenyezi Mungu atatusimamisha.
Ni machafuko yanayojiri takriban siku 30 tangu kushambuliwa kwa Gachagua na wandani wake katika hafla ya mazishi huko Limuru, na siku moja tu baada ya Gachagua kutishia kutoa ujumbe kamili kuhusu kikosi maalum alichodai kuwa kinatumika katika kuwateka nyara vijana humu nchini, viongozi wanaomuunga mkono Gachagua wakionya kuhusu kurejelewa kwa madhila sawa na yaliyoshuhudiwa wakati wa Rais Moi.
Sisi kama Wakenya tunajiuliza maswali. Watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Tear gas inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita wakati wa Moi. Sasa mimi ninashindwa hawa watu kutoka sehemu hiyo, kwa sababu Moi alitunyanyasa. Sasa William Ruto anatunyanyasa. Je, hawa watu kutoka eneo hilo wako na shida gani?
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Nairobi.
Twakuhoya.